Na tukiachana hayo ni kwamba waathiriwa wa mafuriko mjini Voi katika kaunti ya Taita Taveta wamelalamikia kile wanachosema ni kutelekezwa na serikali ya kaunti, haswa baada ya kuahidiwa kwamba wangetafutiwa makao mbadala baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko.
Na watoto wao wanasema kwa sasa wamelazimika kurudi walikohama mwezi Disemba mwaka jana, huku wakihofia huenda wakaathirika tena na mafuriko.
Kwa sasa niko katika eneo la Tanzania viungani mwa mji wa Voi, ambapo hapa zaidi ya familia 50 ziliathirika na mafuriko, na hivi leo wacha tuweze kuwasikia ni jambo gani ambalo wako nalo hadi kufikia sasa, hasa baada ya serikali ya kaunti kuahidi kwamba wangewapatia ardhi mbadala.
Tuliahidiwa plots zitatoka sijui ni wapi na wapi, kila mahali wakienda wanasema mara ziko na wenyewe. Tukabaki kushangaa, materials pia hawajatupatia. Chakula tunashukuru walitupatia, lakini chakula yenyewe
Taipikiwa
itapikiwa wapi? Majiko zishaenda na maji na nini na nini na masufuria yote.
Vitu walinipa, niko na watoto wanane, alafu vitu walinipa vyakula nilimaliza, alafu watoto wanaathirika, ala mimi mwenyewe naathirika.
Mimi ndio chairlady wa mafuriko, na tangu tupate mafuriko haya tulikuwa tumeenda tukasaidika sehemu za shule yetu ya karibu hapa ya DB, na muda wote ule walituweka pale, tulikaa muda mrefu, lakini tukawa tunasaidika na chakula, tukawa tunasaidika pia na mavazi. Lakini sasa dakika ya mwisho tukawa kulivyofunguliwa shule, ikawa sasa tunaambiwa sasa kila mmoja ajipange arudi manyumbani.
Waliotuagizia mpaka saa hii hatujaona kitu chochote, ambapo tuliagiziwa kwamba mwenendeni, alafu tutamtafutia mahali pa kujenga, tumjengee room mbili, alafu mahali kutayobaki mtakuwa mkijiendeleza nyinyi wenyewe polepole.
Ndiyo maoni ya wahanga wa mafuriko ya mwezi Disemba ambao wanalaumu serikali ya kaunti kwamba imewatelekeza kufuatia ahadi kwamba wangewapatia ardhi, lakini hilo halijafanyika hadi sasa. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.